Dhumuni kubwa la tukio hili ilikuwa ni kuombea taifa letu, amani, mshikamano na upendo katika nchi yetu, lakini kuombea viongozi wetu. Nimepata nafasi ya kuombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wote. Nimepata nafasi ya kumwombea rais wa Zanzibar. Hivyo ni tukio ambalo kwa kweli una kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza. Na wakati wanaanza kila mtu aliwabeza kwamba ni mara ya kwanza kuona vijana wa bodaboda na bajaji kwamba wanaweza wakafika mahala kuliombea taifa na kumwombea rais, yani kufikiria hivyo. Na wakati mwingine tulikuwa watu wengi huko nyuma tulikuwa tunaona kama ni wahuni. Lakini leo hii wamedhihirisha kwamba si wahuni. Tumeanza mchakato kwanza kuwasajili, kwa maana kuwasajili wenyewe, na ukiona kama hivi mavazi niliyovaa, kuhakikisha kwamba tunawatafutia haya mavazi ili waweze kuwa nadhifu, na kama baadhi ya wengine umeona wakiwa nayo, ili waweze kuwa nadhifu, waweze kuwa trusted. Lakini sambamba na hiyo kuwapatia namba ambazo zinaweza zikasaidia kwenye masuala ya usalama. Sambamba na hilo tuwapatie vituo ambavyo wanaweza wakapaki sasa wakakaa kwa utaratibu. Kuna wakati mwingine jua linawaka, wakati mwingine mvua, tuone namna gani ya kuendelea kuwaboresha. Lakini watu hawa wamekuwa wakilipa kodi. Unajua kila bodaboda anapata kwa siku shilingi 50,000. Shilingi 50 na 50,000 anayoipata ni kwa maana anaunguza mafuta. Kwa maana kuna mafuta lita 10 ambayo kila bodaboda anaitumia. Kama wako bodaboda 150,000 au wako 200,000 katika mkoa wa Dar es Salaam, maana yake na kama kila mmoja anatumia lita 10, ni lita ngapi za mafuta zinaweza kutumika? Lakini pia angalia nyuma yao kuna familia ambayo wanaitegemea. Wengi hapa wanawake, wana watoto ambao wanawategemea, kuna wazazi ambao wanawategemea, wengine wanajenga nyumba zao, wananunua bati na lipwa kodi. Hivyo unaona kabisa mchango wao kwa taifa letu ni kubwa. Ndio maana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametutaka sisi viongozi tuhakikishe tunakuwa na bodaboda hawa.
Sisi watu wa dini tunaona ni watu wa thamani sana na ni watu ambao wanaona mbali. Hawaoni hapa tu kwamba anaendesha leo, maana yake wameona mbali kwamba hii kazi yetu ni future ya watu wengi mbele, kwa sababu unapomwona bodaboda mmoja nyuma yake ana zaidi ya watu 10 ambao wanamtegemea. Kwa lugha nyingine, hilo ni taifa. Na ukiona bodaboda ameamua kufanya maombi kwa ajili yao, kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya rais, hao ni watu wa kuangalia na ni watu wa kuwathamini. Wito wangu ni kulinda amani, kwa sababu sisi watu wa Mungu, Yesu alipoondoka duniani, wakati anaondoka anaacha ulimwengu, hakusema nimewaachia hela, hakusema nimewaachia magari yangu, hakusema nimewaachia silaha, alisema amani yangu na waachieni, na akasema ninachowapa ni mimi, ulimwengu hauwezi kuwapa. Ulimwengu hauwezi kukupa amani, ni Mungu anayetoa amani. Kwa hiyo ninachowatakia Watanzania wote, tulinde amani. Unaenda kupiga kura, unayepigiwa kura, mwenye vyama, usiye na vyama, kila mmoja cha kwanza cha kulinda ni amani. Kwa unapoenda kwenye kura au unapofanya kampeni, jambo lolote, kwa sababu kipindi kama hiki cha kampeni na vitu vingi kinavuruga amani sana nchi nyingi, lakini maombi yangu na wito wangu kwa Tanzania, linda amani kwanza.
Ingekuwa sasa hivi tunasikia milio ya risasi na mabomu hapa, kila mmoja akikimbia. Hii mimi singekubali, wewe usingeishika na mimi singeipokea. Tudumishe amani yetu na twendeni mwaka wa uchaguzi tukawachague viongozi tunawaona hawa watatusaidia katika kutuongezea maisha yetu. Na niseme kabisa, tumpeni Mama Samia.
Tumeshangaa watu wote kwamba bodaboda wana fikra nzuri za kiwango hiki. Kweli huyu mwaka ni 2025, mambo yamebadilika. Kwa hiyo tumefurahi. Hawa watu wametuita hapa kwa nia ya dua. Hilo ni jambo jema sana. Alhamdulillah, tulikuwa na viongozi wetu, dua imefanyika na nadhani malengo yao yametimia. Serikali imekuwepo hapa kwa ajili hiyo, na ni serikali ambayo tunaifahamu wote, serikali sikivu, inahangaika na matatizo ya watu wa nchi kila kukicha. Unaweza ukaona mkuu wa wilaya alivyokuwa na furaha leo kwa kuzungumza na hawa watu. Ana mambo mengi, angeweza kumtuma mtu yoyote tu. Kwa hiyo tunafurahi, serikali inafanya kazi nzuri na zaidi Mama Samia anafanya vizuri. Kwa hiyo hawa wana jukumu zito la amani. Hawa ndio wa kuwaambia watu rais huyu anafaa, rais huyu hafai, nchi inaenda, nchi haiendi. Wakiamua kututia tabu wao wanatutia tabu. Kwa hiyo Mpogolo amefanya vizuri na nampongeza. Mkuu wa mkoa anafanya vizuri na nawapongeza. Na wao wenyewe nawapongeza sana kwa kutambua umuhimu wa amani na kuialika jumuiya ya amani katika hili. Mungu atawalipa.
Hebu angalia idadi ya watu hawa waliojiajiri wenyewe, wana familia zao. Kwa hiyo wakiwekewa mazingira mazuri, wataendeleza jamii, wataendeleza familia zao na wataendeleza na nchi, na nchi itakuwa na watu waliojiajiri, ndio sekta binafsi. Kwa hiyo nchi itakuwa na amani. Mtu ambapo hana pesa, uchumi wake ni dhaifu, ni mtu ambaye hawezi kukaa kwa amani. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo serikali yetu inatakiwa iangalie, sio kusumbua.
Bali kuangalia kuhakikisha kwamba sekta hii ya bodaboda, bajaji na wengineo, mama ntilie, machinga wanawekewa mazingira mazuri, kwa sababu wanauweka uchumi wa nchi katika endelevu na kufanya jamii ikae kwa amani na furaha.
Watu wengi walikuwa wanachukua kazi ya bodaboda na bajaji ni kazi ya uhuni, hawajui kama hizi ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu watu wanasomesha, watu wanalipa kodi, watu wanafanya stahiki zote ambazo serikali wanatakiwa walipe kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa nini tumeweza kufanya hivi? Kuliombea taifa na kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, lakini vile vile kuwaombea madereva wote wa bodaboda na bajaji. Mmoja, tumeona bila ya amani hatuwezi kufanya kazi, bila ya amani. Leo ndugu mwandishi, tuko hapa nyewe mnanioji. Mimi nina watoto, lakini watoto wale wako nyumbani na wengine wameenda shule. Bila ya amani wale wasingeenda shule wala kukaa nyumbani. Bila amani nisingemwacha mke wangu. Bila amani nisingewacha wazee wangu nyumbani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kubwa tulilolitengeneza sisi hapa kwamba bodaboda na bajaji tuhubiri amani. Na huko mwanzo tumekuwa tukionekana sisi ndio vyanzo vya kutumika uvunjaji wa amani. Sisi ndio watu ambao wanatutumia kwa masuala mbalimbali ambayo mabaya ya kisiasa na masuala mengine ambayo ya sofa. Lakini dereva bodaboda na bajaji kwanza tumebadilika, na tumebadilika sana kuitambua hii ni ajira. Na mimi kama mwenyekiti nimesema kwamba tuilinde ajira hii, tuilinde muungano wetu, tuilinde ushirikiano wetu, lakini tuilinde nchi yetu, kwa sababu anayevunja amani ni yule ambaye yuko kwenye nchi yake.